QTV, we set standards.
Ojijo, what's popping on? It's your boy Jumbo all the way from QTV Tanzania. Hopefully utakuwa uko fresh, uko poa. E bana, rapper Kanye West ama Ye amejikuta akiingia kwenye headline baada ya kushtakiwa mahakamani na kampuni ya kukodisha mavazi itwayo David Casavant Archives kwa kukosa kulipa ada ya mavazi aliyoyakodisha na kukosa kurejesha mavazi aliyokodisha yenye thamani ya takriban dola 400,000 sawa na shilingi milioni 928 za kibongo. Kwa mujibu wa Forbes, kampuni hiyo inadai kuwa Kanye West alisitisha kulipa ada ya bidhaa 13 alizokopeshwa Oktoba mwaka 2020 na deni lake lilikuwa likiongezeka kwa miaka kadhaa. Kampuni hiyo ya mavazi ambayo inahudumia watu wengi maarufu kama vile Kim Kardashian, Lady Gaga, Tom Brady, Pharrell Williams pamoja na 21 Savage. Inaelezwa kwamba uhusiano wa kibiashara kati ya kampuni hiyo na Kanye West unatajwa ulianza mwaka 2014 na hii ndio mara ya kwanza wawili hao kukwazana kibiashara. Hata hivyo, kwenye mashtaka hayo si Kanye West wala kampuni yake ya Yeezy hawajajibu chochote kuhusiana na sakata hilo. Itakumbukwa hii sio mara ya kwanza kwa Kanye West kushtakiwa kwa kukosa kutekeleza malipo. Mwaka 2020 alishtakiwa na wanachama wa kwaya ambao ilimsaidia kwa kuimba kwenye tamasha lake la Bow Novemba mwaka 2019 kwa kukosa kuwalipa kwa muda wa ziada ambao alifanya nao kazi. Sasa unaweza ukaangalia kwa jinsi unavyomfahamu Kanye West, tabia zake na nini, unahisi hii kampuni ndo itakuwa imemzingua Kanye West au muuni ndo atakuwa kidesign fulani hivi kama kaamua kuwavimbia? Utadondosha komenti yako hapo alafu utaniambia wewe unafikiri maoni yako ni nini kuhusiana na hili sakata la Kanye West kudaiwa na kutokulipa wakati yeye anadai kwamba katika watu ambao wanaingiza mipunga mirefu ni yeye. I go by the name The Jumbo all the way from QTV. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Till next time,